Karibu sana ndugu mpendwa katika kipindi chako pendwa kabisa cha N&M Ndoa na Mahusiano, na hii ni DMendTV. Tuweze kufahamu sababu ambazo ninaweza nikakwambia kwamba usirudiane na EX wako kama mambo haya yameweza kukutokea baada ya wewe kuweza kuachana na EX wako. Yaani kimsingi baada ya nyewe kuweza kuachana, basi kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako ya uhalisia vilianza kujitokeza ama vilianza kujionyesha kiasi cha kwamba hii inaashiria kwamba mahusiano ambayo ulikuwepo nayo yalikuwa yanaficha kitu ama kitu hichi kuweza kukiona kwenye mahusiano yale ambayo umetoka kuweza kuachana na huyo EX wako. Kwanza kabisa, kama afya yako ilianza kuwa njema baada ya kuachana na EX wako, yani inamaanisha kimsingi ulianza kujisikia kwamba sasa hivi nina afya nzuri, kunenepa, ukaanza kunenepa, ukaanza kutakata, ukaanza kuwa vizuri kimwili, basi hii ni ishara kubwa ya kwamba haukutakiwa kuweza kuwa kwenye hayo mahusiano. Hayo mahusiano kwako wewe yalikuwa ni sumu, hayo mahusiano yalikuwa yanakupoteza kabisa, ama tunasema yalikuwa ni sababu ya wewe kuweza kukonda ama kupungua katika swala zima la mwili wako. Kwa hiyo kwenye afya yako kulikuwa kuna tatizo, kwa sababu mahusiano ambayo ulikuwepo nayo yalikuwa ni tatizo ama ni changamoto. Kwa hiyo kama baada ya kuamua kuachana na EX wako afya yako ikaanza kuimarika, ukaanza kutakata, ukaanza kunenepa, ukaanza kuona utofauti wa mabadiliko ya kiafya, basi tambua kwamba hukuwa kwenye mahusiano ambayo kimsingi yalikuwa ni mazuri ama ni ya afya kwako, kwa sababu mtu unapokuwa kwenye mahusiano mazuri ni kwamba afya yako inatakiwa iweze kuwa vizuri. Hii inamaanisha kwamba kuanzia ndani, iwe ni chakula, uwe unakula chakula kizuri, huyu mtu awe anakujali katika swala zima la kiafya, iwe ni kukuhudumia ama kukupa matibabu ya kiafya, ama pindi ambapo kunatokea kasoro yoyote ile ya kiafya, basi huyu mtu aweze kukusaidia kuweza kuepukana na hiyo hali kupita katika hicho kipindi. Kwa hiyo ukiona ya kwamba afya yako ilianza kuwa nzuri, basi haina haja ya kuweza kurudiana na EX wako, kwa sababu huenda kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni sababu ya wewe kushindwa kuweza kunenepa. Ina maana kuna furaha ambayo kimsingi ilikosekana katika hayo mahusiano. Lakini pia baada ya kuachana na EX wako, kama kazi zako ama shughuli ambazo unafanya zilianza kuwa na matokeo makubwa ama zilianza kufanya vizuri ama zilianza kwenda poa, basi hapo haina haja ya kuweza kurudiana na EX wako, kwa sababu huenda kwa namna moja ama nyingine alikuwa anasababisha wewe pengine kuweza kuwa mvivu, pengine alikuwa hakupi hamasa wewe kuweza kufanya kazi, ama pengine alikuwa ni mtu ambaye anakutumia vibaya katika mazingira hayo ya kikazi. Ama tunasema pengine ulikuwa unafanya kazi lakini ukipata fedha unakuja unamlimbikizia yeye, unashindwa kuweza kufanya mambo mengine ya kimaendeleo ambayo yanahusiana na upande huo wa kazi, lakini pia na wewe maisha yako kiujumla. Kwa hiyo ukiona baada ya kuachana naye shughuli unazozifanya ama kazi ambazo unazifanya zikaanza kuleta matokeo makubwa, maendeleo yakaanza kuonekana, ukaanza kufanya vitu ambavyo kimsingi wewe mwenyewe hukutarajia kabisa kufanya, hii ni dalili kubwa kwamba ulikuwa kwenye mahusiano ambayo ni sumu na pengine yalikuwa yanakutumia ama ulikuwa unatumika. Kwa hiyo mwisho wa siku ukaja kugundua kwamba hukufanya kitu cha maana katika mahusiano ambayo umetoka. Kwa hiyo haupaswi kabisa kuweza kurudiana na EX wako, kwa sababu tayari umekwisha anza kuona matokeo makubwa, na hii ni ishara kubwa kwamba huko ulikotoka kulikuwa hakuko salama. Lakini pia baada ya kuachana na EX wako, kama ulihisi hali ya kupata amani na pumziko, yani kimsingi wewe mwenyewe ukaanza kujisikia nina amani sasa hivi, nina pumziko, yani moyo wangu umepumzika kwa namna moja ama nyingine, yani niko vizuri kiujumla, basi hii ni dalili kubwa ya kwamba usirudiane na EX wako, sababu huenda EX wako alikuwa ni sababu ya wewe kuweza kukosa amani ama kupumzika kwa namna fulani. Pengine alikuwa ni mtu ambaye anakupa changamoto za hapa na pale katika mazingira hayo ya kimahusiano. Pengine inaweza ikawa ni mtu ambaye ulikuwa unashinda kuweza kumfikiria ama kimsingi ulikuwa humuamini, yani tunasema nyie tu wawili hamuaminiani, yani uaminifu ndani ya mahusiano yenu ulikuwa ni mdogo. Yani kimsingi ulikuwa unahisi ya kwamba huyu mtu ametoka hapa, lakini kuna moja mbili tatu kitakuwa kinaendelea.
Ama kiujumla nyie kama nyie mlikuwa mkikutana, amani haipo, hakuna kupumzika, bali ni changamoto zinaendelea, ama bali ni mikwaruzano inaendelea, basi hii ni ishara njema ya kwamba usirudiane na ex wako, kwa sababu ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikufanya wewe uweze kupitia kipindi kigumu. Kwa hiyo hata kama ukimrudisha tena, unaweza pia ukapitia kipindi kigumu kile kile, kwa sababu uaminifu ni ngumu sana kuweza kuwepo. Kama toka hapo mwanzoni hamkuweza kuaminiana, kwa sasa sidhani kama inawezekana, kwa sababu uaminifu inatakiwa uanze pindi ambapo mahusiano yanaanza, lakini mkisha fikia hatua ya kuachana, hii inamaanisha kwamba uaminifu pia pengine haupo sawa, ama pengine labda mmeachana kwa sababu nyingine ambazo kimsingi zinaweza zikawa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo kama umepata amani na pumziko, basi haina haja ya wewe kuweza kurudiana na ex wako, bali tafuta mtu mwingine ambaye kimsingi anaweza akakupa wewe amani zaidi na ukapata pumziko la moyo wako. Lakini pia baada ya kuachana ex wako ukagundua ya kwamba kwa sasa hauna msongo wa mawazo ama stress, basi hii ni moja ya ishara kubwa na dalili kubwa ya kwamba usirudiane na ex wako, kwa sababu yeye alikuwa ni chanzo cha wewe kuweza kuwa na mawazo ama stress zaidi. Kwa namna moja ama nyingine, mawazo kwa binadamu hayawezi kupungua, lakini ukigundua ya kwamba ule mzigo wa mawazo ambao kimsingi ulikuwa umeubeba ni kwamba imefikia hatua umeanza kupungua ama umepata nafuu ya mawazo, hata kama kuna stress basi ni za mambo machache au mambo madogo madogo, lakini baada ya kuachana naye wewe msongo wako wa mawazo ama stress zile zimepungua. Hii ni dalili njema ya kwamba huyu mtu alikuwa pengine hakuweki pazuri. Kwa hiyo haitakiwi uweze kurudiana naye kwa sababu alikuwa anakuweka hell, ama tunasema alikuwa anakufanya uishi kama uko jehanamu. Na mtu ambaye anakufanya wewe kuweza kuwa na msongo wa mawazo zaidi ama kuwa na stress, huyu hakufai kwa sababu anakuwa hakupendi, atakuangamiza, atakuua mapema. Msongo wa mawazo ama stress zinaua mapema. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kukiepuka mapema pindi ambapo unagundua kwamba mpenzi wako ndio chanzo cha stress ama msongo wa mawazo. Lakini pia baada ya kuachana na ex wako ukaja kugundua ya kwamba umepata uhuru ambao ulikuwa unauhitaji. Pengine kuna baadhi ya mambo ulikuwa unashindwa kufanya kwa sababu ex alikuwa ni chanzo ama alikuwa anabana muda wako, ukawa unashindwa kufanya labda kazi ama shughuli fulani ambazo zinakuwa ni za umuhimu zaidi, ama kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni tija ama vya kimaendeleo. Kwa hiyo ukigundua ya kwamba baada ya kuachana naye umepata uhuru ambao ulikuwa unauhitaji, labda wa kikazi, kuongeza mapato, kufanikisha malengo ambayo kimsingi ulikuwepo nayo, basi huyu ex usiweze kurudiana naye, kwa sababu ukirudiana naye kuna hatari kubwa zaidi ya kwamba uhuru wako bado utaweza kupotea. Ni mara chache sana ukakuta umerudiana na ex alafu ukakuta ex labda amebadilika ama ameachana na zile tabia ambazo alikuwepo nazo. Ni kwa uchache mno, kwa sababu tabia ni kama ngozi, huwa haibadiliki. Yaani mtu ukikuta kama hicho kitu anacho ni kwenye damu, basi ni ngumu sana kuweza kubadilika. Na inatakiwa uweze kuwa makini, hata kama ex wako anaonyesha ishara ama dalili anahitaji kuweza kurudiana na wewe ama anatamani muweze kurudiana, mwambie ya kwamba naomba unipe muda, ujichunguze kwanza, ujiulize maswali mengi. Huyu mtu ninakwenda kurudiana naye, ninakwenda kurudiana naye kwa sababu gani? Kama mahusiano toka hapo awali yalishindwa kuweza kufanya kazi na kufikia malengo ama kutimiza malengo ambayo kimsingi yalitakiwa kuweza kutimizwa, kwa nafasi nyingine kweli yataweza kutimizika. Kwa hiyo unaweza ukakuta ukakaribisha tena hatari, ukaja kuishi na hatari kubwa, lakini pia ukapoteza focus ama malengo ambayo kimsingi ilitakiwa uweze kuyapigania pindi ambapo umepata uhuru wako binafsi baada ya kuachana na ex wako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini. Kwa hiyo ukiona mambo haya makubwa ambayo nimeeleza hapa yameweza kujitokeza kwako baada ya kuachana na ex wako, basi haina haja ya wewe kuweza kurudiana na ex wako, sababu ukirudiana naye ni kwamba unaweza ukarudi kule kule ambako kimsingi kulikuwa ni tatizo ama kulikuwa kuna mapungufu fulani ambayo yalikuwa yanakufanya wewe usijisikie kuwa vizuri zaidi ama kuwa na uhuru fulani katika mazingira ya kikazi au katika mazingira ya kuweza kujipambania kimaendeleo. Ila ukiona baada ya kuachana na ex wako kila mtu labda akawa ameshika njia zake, ama kila mmoja akawa anapambania maisha yake na kila mmoja akawa anafaulu ama anafanya vizuri kwenye kile kitu ambacho anakifanya.
Haina haja ya kuweza kurudiana na ex. Lakini ukiona kwamba pengine umeachana na ex wako alafu ukapata pigo ama ukaenda kuanguka, ni kwamba pengine ulikuwa umeachana na mtu ambaye alikuwa ni sahihi na ukaenda kudumbukia sehemu ambayo kuna matope. Ila ukiona ya kwamba mafanikio na fursa mbalimbali zimeanza kufunguka kwako, huenda sababu ya wewe kutofanikiwa ama kutofanikisha malengo alikuwa ni huyo ex wako. Kwa namna moja ama nyingine, alikuwa ni mtu ambaye anainyonya nguvu yako, ananyonya muda wako, ananyonya mali yako, ananyonya fedha yako. Kwa hiyo unashindwa kuweza kufanikisha malengo ambayo kimsingi ilitakiwa uweze kuyapigania toka hapo awali mkiwa kwenye mahusiano naye. Mimi niseme asante sana, sina la ziada. Kipindi hewani kilikuwa ni N&M Ndoa na Mahusiano, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV.